Hili taifa litaingia kwenye matatizo makubwa na wote tutalipoteza.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi nimemsikiliza vizuri sana mzee wetu, mzee Warioba, na amesema mambo makubwa na mazito kwa nchi yetu, na kama tunataka kutoka hapa lazima tuambizane ukweli, na kama hatutaambizana ukweli, na mimi na bai kwenye idea ya mzee Warioba, hili taifa litaingia kwenye matatizo makubwa na wote tutalipoteza. Sasa kwanza nimeguswa sana na mzee anazungumza kwa umri wake kwa hisia kubwa sana. Amesema mambo kwamba wananchi wanaomboleza na serikali inaona kama hakuna kilichotokea kwa vifo vya watu. Ameonyesha wasiwasi kuhusu upatikanaji wa katiba ambayo imeanza kuzungumzwa tangu 92 mpaka leo imekuwa haitokei. Sio kitu cha bahati mbaya. Amezungumza kuhusu hizi tume ambazo zinaundwa hapa na mtu ambaye ni mtuhumiwa, alafu yeye anaunda tume kuchunguza. Ina maana ku whitewash makosa yake, kuficha uovu wake. Na amezungumza kwamba nchi hii ambayo ilikuwa ni sehemu ya wakimbizi, watu kukimbilia, sasa itatoa wakimbizi. Mimi nakubaliana na mzee Warioba kwa yote kwamba tuko kwenye wakati ambao mtu anayestahili kuchunguzwa, utawala ambao umejiweka madarakani kwa damu za watu, kwanza kuanzia kwenye process yenyewe ya ndani ya CCM. Na nasikitika kwamba hili jambo watu hawalizungumzi sana, kwamba katiba ya CCM na kanuni za uchaguzi za CCM zinasemaje kuhusu mtu ili awe mgombea wa ndani ya CCM. Itatangazwa uchaguzi baada ya kuwa bunge limevunjwa, watu watachukua fomu, watu watajaza fomu, watu watapita kutafuta nini? Wadhamini. Watu watarudisha fomu kwa katibu mkuu. Je, utawala wa Samia Suluhu Hassan ulifanya hivyo? Kwenye ukumbi tu kama tumekaa humu, mtu ananyanyua mkono pale, tunaomba tukupitishe. Ndio, umepita, imeisha. Watu wamechukua fomu za ubunge, wanagombea ubunge katikati ya uchaguzi wa ndani ya chama chao, inawekwa pause, inaitishwa nini? Mabadiliko ya kanuni inafanywa kwa nchi nzima kwa television. Ndio hicho ambacho mzee Warioba amesema CCM sasa hivi ni dola, na dola inayo struggle iue vyama ambavyo vipo sasa vya kisiasa, na chama kinacholengwa ni Chadema. Ndio maana mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ya uongo. Ndio maana wanalazimisha watu wakae wazungumze uongo bila mediator ambaye anaaminika na anakubalika. Hakuna jambo linalowezekana kwenye nchi hii. Na hawa watu wanastahili kupata mashinikizo ya ndani ya nchi kutoka kwa wananchi na kutoka nje kokote ambako watu wanaweza kupiga kelele, ili tuweze kuokoa taifa hili. Vinginevyo ni kukaa na watu kudanganyana danganyana, kupeana posho, na wale wanaosema ukweli kuanza kuwindwa ili wauawe. Na inapaswa ieleweke tu kwamba haya mambo ya kuuaua watu, kutekateka watu, kuumiza umiza watu na kuwindawinda watu wanaosema ukweli, historia inatuambia kwamba yatashindwa tu. Ni kweli kwamba kuna watu wataumia, lakini unapochukua mtu high profile kama Humphrey Polepole unampoteza, kelele yake itazimwa tu, itapotea tu, kama wanavyofikiri hapo watatisha watu kuhusu tarehe 29 yapotee. Unapochukua watu wanaofahamika hata wasiofahamika, na baadaye watu wakajua kuna watu wamekamatwa, kuna vijana wanatoa ushuhuda.
Wa namna ambavyo wamepata mateso kwenye vituo vya polisi, wameingiziwa spoku kwenye sehemu za siri. Hiyo ni nchi ya aina gani? Alafu tunakaa tunafikiri kwamba haya mambo yataisha tu, kila mtu atakuwa intimidated mpaka wote tunyamaze tuingie uvunguni. Kila anayesema ukweli huyu sasa anataka kuwa victim. Kwa mimi nafikiri wazee wetu watusaidie kwamba, kwa maoni yangu, hoja iliyoko hapa ni kwamba lazima tu increase pressure from within. Hawa watu walioko madarakani wajue, na from outside, kwa mtu yoyote, wala mtu asiseme tunashtaki si kwa wazungu si kwa nini. Mtu yoyote anayeweza kutusaidia Afrika Kusini, Watanzania kina Mzee Warioba waliwapa hapa hifadhi, waliwapa maeneo ya kubroadcast radio kutoka huku na maeneo mengine, ili kuincrease pressure kwa serikali ya makaburu. Kama kuna kaburu wa Kitanzania anaumiza watu huku, lazima pressure itoke kwingine kokote. Na chimbuko la matatizo haya ni chimbuko la kiuchaguzi la watu wanaotaka kubaki madarakani kwa njia ambazo sio za kikatiba. Tusipolitatua hilo, kama alivyosema Mzee Warioba, nchi hii itaproduce wakimbizi. Na tukisema hivyo, wanasema sisi ndio tunaoandaa matatizo. Wanataka kublame victim. Huwezi kulaumu mtu anayeteswa. Unamlaumu vipi Tundu ambaye mmemfungulia kesi ya uhaini mnataka kumnyonga? Unalaumu vipi Chadema ambayo umeizuia kuingia kwenye uchaguzi na wewe ukasema majeshi jiandaeni? Majeshi yanajiandaa nini kufanya kwenye uchaguzi? Mimi nilikuwa mgombea wa uchaguzi, najua hapa kuna tume ya uchaguzi, kuna mgombea na kuna hoja na kuna wananchi. Majeshi yanaenda kufanya nini huko? Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.